Na kuna anauliza swali kwa ameingia katika masjid akakuta tunasali swala la asri, yeye alikuwa hajasali ya dhuhuri, aenda kala labda msafiri ya wiki, akaingia muda wa asri, watu wanasali jamaa. Je, asali swala la asri au baada yake asali ya dhuhuri? Sahihi, anaingia na swali watu ambao wanasali la asri, yeye anaingia na swali nao jamaa, lakini nia yake yeye atakuwa na swala ya dhuhuri. Baada ya dhuhuri atasali asri, baada ya salamu ya imamu atasimama atasali ya asri, lakini pale katika jamaa atasali ya dhuhuri. Ama kama atakuwa amesali asri alafu kasali asri kwanza, adhuhuri akusali, huyo swala yake ni batili na atatakiwa asali tena adhuhuri, ikisha arudie kusali asri. Hii aliyosali kwa sio sahihi, kwa sababu kaisali swala kwa kuitanguliza ile ambayo ya nyuma kaileta mbele na mbele anataka kuleta nyuma, kwa anakuwa hii tartibu ya sala alfajiri ya dhuhuri. Kadhalika hii tartibu ya sala hii ni masala ambayo taukaifia kama walivyosema ahlul ilm kwamba haya yamewekwa kwa mujibu wa dalili, haifai kwenda kinyume ya dalili zilivyokuja. Swala hizi zinakwenda kwa mujibu wa taratibu zilivyo. Kuna swala ya dhuhuri, baada ya asri, maghribi, isha, kwa mfumo kama huo, kwa jinsi ilivyokuwa zimo katika utaratibu wa swala tano. Atakayetanguliza swala kabla ya kuisali swala nyuma, swala yake ni batili, atakuwa swala ya nyuma ikisha swala ile ambayo iko mbele. Kama wanavyoona katika wasafiri wanaofanya jamu, wanaanza dhuhuri la asri, wanaanza maghribi, isha, kwa mfumo kama huo. Na hiyo ni swala ambayo imetuma baadhi ya ikhwan.
Kwa hiyo
Anasali magharibi, anasali kwa nia magharibi. Imamu atakaposimama raka ya nne anakaa katika kikao, anasubiri tashahudi, anakaa kwenye kikao anasubiri.
Subiri.
Na akitoa imamu atatoa pamoja na imamu jamaa salam pamoja na imamu, lakini yeye atakaposimama raka ya nne jamaa, yeye atakaa katika raka ya tatu, hatasimama. Naam.